Hivi wifi, kwa nini Sikitu kaamua kunifanyia hivi?
Kwa mfano tusingemsaidia kule ufukweni ingekuwaje?
Hata mimi nashindwa kushangaa sana wifi. Mimi ni bora nifuge mbuzi, nitakunywa mchuzi. Binadamu ana maudhi.
Hivi alikwambia aliyomfanyia kile kitendo ni nani?
Wifi Tondo, tuachane na hayo. Kikubwa tumeshamsaidia.
Omingo, Oningo, kazi nzuri sana vijana. Najua hatudaiani au kuna la ziada.
Kuna manzi moja alituona kipindi tunaua, inabidi afe.
Nani huyo? Sikitu.
Sikitu.
Ina maana aliona kipindi mnamua Makamba.
Makamba ameuawa.
Huyo kichwa ni halali yangu.
Ah, nini wewe? Mbona kuja kwenye zangu wewe? Ona sasa. Mimi nimepanga vizuri tu, wamevuruga. Nimepanga vizuri tu, wamevuruga. Yaani hawa watu sio wanataka nini? Mimi napanga wanavuruga. Yaani hawa watu bana wanapenda tu masiara.
Fikiri, hii mali si halali. Hivi hujajiuliza Mazoea kwa muda mfupi kawa tajiri?
Uongo, sikubali. Mali yote ni halali. Au unataka kurudi kule?
Fikiri, tangu Mazoea upate utajiri, ulishawahi kumuona anaenda kanisani au madhabahuni kama zamani?
Asikudanganye mtu. Kanisani ni kipendeleo cha mtu. Mwisho utaambiwa mbona havai viatu, nguo mpya.
25,000.
25.
Ndio.
Bei ya mwisho.
24,000.
24,000. Hebu legeza kidogo basi.
Ha? Kaka swaje tu mzigo wenyewe kula nguo huko.
Sawa, unaweza ukalangua lakini ukapunguza. Mteja anapokuja dukani lazima unapunguzia mzigo.
Ah.
Chapo basi.
Basi 23.
23.
23.
Basi pingo nitoe ile mpesa afu nigeuke basi. Po.
Wanaenda M-Pesa kwanza.
Eh.
Ah, basi sawa.
Usijali basi. Na hapa shilingi ngapi?
Karibu. Ah, hiyo 30,000.
30,000.
Ndio.
Ah, ngoja mtoe mtoto wangu wa kike mwanangu.
Hiyo inakaga hiyo.
Basi po, usijali mwanangu.
Ah, sawa.
Tabiti mwanangu.
Sawa sawa, karibu.
Utaona nchi
Nzuri.
yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa kwa kufikiri, nchi iliyo mashuhuri huitwa
Tanzania.
Majira yetu haya yangekuwa sasa, utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha.
Sikitu kawa kichaa?
Tabu, Tabu, Tabu na nini?
Hello. Mazoea hai, sijui Tabu kaweje. Chikafa.
Baba, najua tofauti yote kwa yote ishapita. Ni kwamba nisamehe sana.
Fikiri, Sikitu, mimi binafsi sitafuga ndwere na waganga tere.
Naam.
Baba, Fikiri, kwa sasa natafuta kuuawa na wale wauaji waliomuua Makamba.
Naam. Nalo kwambia. Na je, uliona waliomuua?
Ndiyo, Tabu ndio aliyeniambia, na walitumwa na Mazoea ili wamuue Makamba.
Ao watakuwa Omingo na Oningo, nilishawahi kuwaona na Mazoea.
Omingo Oningo ndio waliomuua mama na kudhulumu haki yangu.
Sikitu, unaweza kuwa kichaa kama mimi ili kukepuka kifo? Usiache hasira zikutawale.
Kaka,
Naam.
mimi na wazo. Dada Tabu tumemzungusha hospitali zote, imeshindikana. Unaonaje tumpeleke kanisani au tumwite mchungaji aje muombee?
Ni kweli mme wangu, wazo la shemeji Fikiri lipo sawa. Tabu anaumwa, Sikitu amekuwa kichaa.
Kwa hiyo nyie mnafikiria mimi sina wazo? Eh? Kuanzia leo habari za mchungaji kanisani sitaki kusikia. Nyie ndio chanzo cha Tabu kuugua. Kama mmeshindwa kuishi hapa, mtaondoka.
Dada, nitahakikisha hadi unapona. Oh. Kumbe ndio maana ukimwambia kwenda kanisani hataki. Na Tabu inawezekana ndo yeye. Haya ndo madhara kutomjua Mungu.
Ina maana umeshindwa kabisa kumlinda Tabu kwa ajili ya tamaa ya mali.
Haupaswi kulia. Kikubwa zingatia maagizo ya mganga.
Mazoea mme wangu,
Naam.
kwani tusimuite mchungaji? Lakini
Tondo.
Abe, umeamka mme wangu? Sitosahau furaha na raha ulizonipatia.
Nani kakwambia choma kubazi yangu na nguo zangu? Na nani kanilaza kitandani?
Ni mimi jamani. Utavaje matambara ili hali una nguo nzuri, viatu vizuri, utalaleje chini wakati mimi ndo mkeo?
Unajua madhara yanayosababisha katika familia hii? Mimi na wewe basi. Pumbavu.
Kazi ninayo, mbona sioni kosa nilolifanya? Siondoki, atakwisha tu.
Umevunja masharti.
Ongea shida yako. Kuna masharti mawili. Naomba uchague moja. Kumtoa kafara Tabu au awe zezeta ili kulinda mali zisiondoke.
Au zezeta.
Basi kuanzia sasa unaweza kumpeleka Tabu hospitali na unaweza kuvaa nguo yoyote uipendayo. Ila Tabu usimpeleke popote kanisani isipokuwa mpeleke hospitali.
Tabu?